Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Tupo. Yesu ni ngoni yanje ngenderaho, Yesu ni ngoni yanje ngenderaho. Yesu ni ngoni yanje ngenderaho. Bwana Yesu asifiwe. Zipo nyimbo nyingi ambazo zinaonyesha kwamba bila Yesu hatuwezi jambo lolote. Sasa hivi tunatoka kusikia wimbo unasema ninawajua na ninajua majina yenu. Amen, amen. Kumbe hata tunaweza kukimbia, hata tunaweza kujificha, Bwana anatujua na anajua majina yetu. Ndiyo sababu hata Yona alipokimbia akafikiri anaenda mahali ambapo Mungu hayupo, mahali ambapo Mungu hatamuona, lakini kwa sababu Mungu anamjua, analijua jina lake, ilimpasa Mungu ajitukuze katika bato ambayo Yona amekuwa amekimbilia. Amen. Kumbe ikiwa Mungu ametuchagua, ametufanya kuwa taifa teule, na kama sisi ni wateuliwa wa Bwana, tunakuwa wapakaliwa mafuta wa Bwana. Na kama sisi ni wapakaliwa mafuta wa Bwana, tunakuwa ibikozi vya Bwana. Amen. Tunakuwa vitumishi vya Bwana, tunakuwa watumishi wa Bwana. Kumbe hatuna budi kusema tunachoka.
Hatuna budi kusema sitatumika tena, maana sisi tayari tumefanywa kuwa watumishi. Amen, amen.
Amen.
Kumbe ujue kwamba Bwana anapokuteua kazi yako haina mwanzo na haina mwisho. Mwisho wetu ni wakati tunamaliza safari ya dunia. Amen, amen. Na hata kama Bwana anaweza kututeua na kutupatia kazi, tujue kwamba badala yetu wapo wengine ambao wanaandaliwa kwa nafasi hiyo. Amen, amen. Mada yetu ya siku ya leo inasema hivi: kabla yako kuna mwingine. Amena. Kabla yangu mimi kuna mwingine. Kumbe ndiyo sababu Mungu anaponipatia huduma, anapokupatia kazi, usiichezeshe. Yupo mwingine ambaye anasubiri hiyo kazi. Yamkini tu ukiteleza, Bwana anamuinua. Amen, amen.
Amen.
Wapo watu Mungu anapowajalia neema ya huduma, neema ya karama, hao watu wanainua, wanajifanyia jinsi wanataka, wanaenda jinsi wanataka, hata wanafika kuharibu kazi ya Mungu, wakifikiri kwamba zaidi ya wao hakuna mwingine. Lakini nakuja kutangazia leo, kabla yako kuna mwingine.
Amen.
Amena.
Amen.
Na Bwana hawezi kukubali kazi yake iaibishwe. Bwana hawezi kukubali kazi yake iharibike. Lazima kile alichokugawia atakiinua ndani ya mwingine, naye atafanya kazi. Siku moja nikawa niko na ubiri mahali, nikasema hivi: usipofanya mapenzi ya Mungu, usipoenda jinsi Mungu anavyotaka, ile karama aliyoiweka ndani mwako ataitoa na aipatie mwingine. Lakini baada ya hapo pakawa na polemiki, itakuwaje kile ambacho Mungu amenigawia akitoa akipatie mwingine? Sikia, hata kama Mungu anaweza kukiacha ndani mwako, hakitakuwa tena na kazi, maana kitakuwa kimekufa, na ni hicho ambacho Mungu atainua ndani ya mwingine. Na ni hapo tunasema kwamba Mungu atakitoa ndani mwako na uweze kumgawia mwingine. Amen, amen.
Amen.
Hayo yote Mungu anayafanya juu ya nini? Ili mapenzi yake yapate kutimilika kwa mwanadamu, ili mwanadamu apate kujua kwamba Mungu ni yule yule, habadiliki. Maana ukitazama ukuu wa Mungu ni urefu zaidi kuliko dunia, na ukitazama mamlaka ya Mungu ni makubwa zaidi, mapana zaidi kuliko hata bahari. Hayo yote yanaonyesha kwamba Mungu wetu ni Mungu wa ajabu. Amena. Na Mungu anapotuchagua wapendwa, hiyo ni neema ya ajabu. Kuna watu ambao wako wanalia leo hivi, sio gisi nasimamaka hapa. Kuna wengine wanalia, na mimi ningekuwa sa vile Pasta Sungura Bayama, na mimi ningekuwa sa Mama Charlene Bayama, ningekuwa sa Pasta Josephat. Wanalia lakini hawapati neema hiyo. Kumbe Mungu anapotupatia neema kama na hiyo, ikiwa ya kuimba, tunza hiyo neema; ikiwa ya kuomba, itunze, maana ni utajiri zaidi ya utajiri wote ambao tumepewa duniani.
Amen.
Amen, amen. Badala yako kuna mwingine. Nisomee ndani ya Biblia alafu tutaendelea mafundisho yetu. Hebu niombe Roho Mungu anisaidie watu wasichoke. Amen. Wakati mwingine tunaongea mpaka watu wanachoka kabisa, na hata wanatoka nje wanasema fulani akisimama, ni hatari. Sio sisi, huenda ni Roho Mungu anataka tusemeseme kwanza. Unajua, tunapokuwa manyumbani tunashindwa kuongea, lakini tunaposimama hapa tunaongea sana. Amen.
Nisomee pale Wafalme wa Kwanza 19:19. Taendelea hadi 21 nafikiri. Yupo mtu ambaye tunahitaji kujifunza kwake leo.
Basi akaondoka huko akamkuta Elisha mwana wa Shafati aliyekuwa akilima, mwenye jozi za ng'ombe 12 mbele yake, na yeye mwenyewe alikuwa pamoja na lile la 12. Eliya akapita karibu naye, akatupa vazi lake juu yake. Naye akawaacha ng'ombe, akamfuata Eliya mbio, akasema, nipe ruhusa na kuomba nimbusu baba yangu na mama yangu, kisha mimi nitakufuata. Akamwambia, enenda urudi, ni nini niliyokutendea? Akarudi akiacha kumfuata, akatwaa lile jozi la ng'ombe, akawachinja, akatokosa nyama zao kwa ile miti ya ng'ombe, akawapa watu wakala. Kisha akainuka akamfuata Eliya akamhudumia. Amen.
Amen. Hizi ni habari za Eliya na Elisha. Huyu Eliya tunamfahamu sote, alikuwa mtumishi wa Mungu kama vile Elisha naye alikuwa mtumishi wa Mungu. Lakini kabla Elisha aanze kazi ya Mungu, alikuwepo Eliya. Eliya alikuwa nabii kati ya manabii wakubwa, na alizifanya kazi za Mungu ambazo zilionekana kwa macho wazi na ambazo zilikuwa za kutisha, na watu waliogopa Mungu kwa ajili ya kazi ambayo Eliya ameifanya. Sasa ilifika wakati pakawa mvutano ama fujo kati ya Eliya na mfalme Ahabu. Unajua sote mfalme Ahabu alikuwa mfalme wa Israeli ambaye alijaribu kumuoa mke aliyeabudu miungu ya kigeni. Huyo mke aliitwa Yezebeli. Na alipomuoa Yezebeli, huyu mfalme ambaye alikuwa anamtegemea Mungu aliye juu, maisha yake yakabadilika. Yapo mazingira mengine ambayo yanaharibu maisha yetu, na sisi kama vile wateule wa Bwana tunapofika kwenye mazingira hayo lazima tuwe makini. Ndiyo sababu Mungu anapoongea na watoto wake anasema iweni makini. Hilo ni neno la kutuamsha, tuamke mahali tulipo. Tayari tumeshikwa, tumekuwa kwenye usingizi, tumekuwa kwenye mtego. Tutakachokifanya ni nini? Mtu anapokuwa kwenye usingizi lazima amke. Anaponaswa kwenye mtego lazima ajitoe kwa ule mtego. Sasa huyu Ahabu alipomuoa Yezebeli, najua wababa wakipenda sana wamama, yapo mambo mengine yanaharibikaga katika maisha ya wababa. Amen, amen. Amen. Baba akimpenda sana mama, inafika hata na wakati mama anaweza akamuongoza kwenye njia isiyofaa. Halafu huyu Ahabu akaanza kuabudu miungu ya kwao na Yezebeli. Lakini palikuwa na mtu ambaye alimpenda Mungu, alimtii Mungu, akasema ninamjua yule Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka, wa Yakobo, ni huyo Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na ni huyo peke yake ninastahili kumwabudu. Amena.
Amen.
Wengine wakaenda kwa mfalme, wakaiga miungu ya Yezebeli, wakaabudu, lakini Eliya akasimama kama mtumishi wa Mungu. Ndiyo sababu neno linasema nimpate wapi mtu aliyejaa Roho wa Bwana? Amen, amen.
Amen.
Eliya alijaa Roho wa Mungu, akasimama pa nafasi yake kama mtetezi wa kazi ya Bwana. Tumeitwa kuwa watetezi wa kazi ya Bwana. Lazima tusimame kila mmoja kwa nafasi yake, ili ulimwengu ujue kwamba yupo Mungu ambaye ni zaidi ya miungu yote. Eliya alisimama, na ilifika wakati, unajua katika dunia ambayo tunaishi zipo falme mbili ambazo zinapigana ndani ya maisha ya mwanadamu. Ipo falme ya giza na falme ya nuru. Hizo ni falme zinapigania ndani ya moyo wa mwanadamu. Sasa hizi falme zinamiliki ama zinatawala kulingana na maamuzi ya mwanadamu. Ukiamua ufalme wa giza utawale ndani ya maisha yako, utatawala. Ukiamua ufalme wa nuru ndio umiliki, utamiliki. Eliya aliamua akasema, lazima Bwana atawale ndani yangu. Na wale walioabudu miungu pakawa na vita, inakuwa ni kubishana, inakuwa ni kupingana. Kama vile leo wapo watu wanasema hakuna Mungu, haiko vile. Wapo watu wanasema hakuna Mungu, Mungu hakuwaki. Sasa watajuaje kuko Mungu kama wewe uliyemjua Mungu usiposimama kwa nafasi yako? Lazima tusimame, ulimwengu ujue kwamba yupo Mungu. Eliya akasimama. Ninampenda Eliya. Akasema leo hii tutamjua Mungu ambaye tutamwabudu ni nani. Amen.
Amen.
Lazima tuwatangazie watu yupo Mungu, na tuhakikishe kwamba yule Mungu tunayemjua kweli anatenda. Halafu wakakusanyika. Ninaenda kwenye historia kidogo kidogo ili tufikie malengo yetu. Halafu wakakusanyika wakaenda kwenye mlima wa Bwana ambao unaitwa Karmeli. Eliya akasema leo na ijulikane Mungu ambaye tutamwabudu ni Mungu wa kina nani. Sikia mpendwa, ukisimama pa nafasi yako lazima Mungu atadhihirika.
Amen.
Nimesikia hapa mambo hayaendi sawa, kwa hiyo sijui tuombe msamaha. Vipo vitu vingine ambavyo tunashindwa kuvitengeneza, na tutakapovitengeneza lazima Mungu atadhihirika ndani mwetu na atatenda kazi. Haya maisha ya kuomba ama maisha ya utumishi hayatengenezwi tunapokusanyika hapa, tunayatengeneza katika mazingira ya kibinafsi. Halafu tunapokuja kusanyika sote, kwa sababu tayari tumetengeneza, ndipo nguvu za Mungu zinatenda kazi jinsi ipasavyo.
Amen.
Sio tungoje tufike hapa tuanze tubu, wakulalamika waanze, mchungaji yuko pale. Hiyo ni wajibu kwetu kila mtu kujua kwamba ninahitajika kwenda mbele za Mungu, na kabla niende mbele za Mungu niyatengeneze mazingira yangu. Eliya alikuwa anatengeneza mazingira yake, na ndiyo sababu alikuwa na hakikisho ama assurance kwa kila neno alilolizungumza. Tutakapokuwa sambamba na Mungu, maneno yote ambayo yatatoka ndani ya vinywa vyetu yatakuwa na uzima. Amena.
Amen.
Alikuwa na uhakikisho wa kila neno ambalo linatoka kinywani mwake. Akawaambia, na ijulikane Mungu ambaye tutakayemwabudu ni nani.
Amen.
Maana alijua. Akasema njoni, halafu wakatengeneza madhabahu. Miungu ya Baali wakatengeneza, wale makuhani wakatengeneza, wakatengeneza, wakaita miungu yao, lakini haikuwezekana. Hadi walifika kujichana chana, haikuwezekana.
Wakasema sasa tumuone Eliya. Amen.
Amen.
Nabii wa Mungu anapofika, ulimwengu unatishika. Watu walianza kutetemeka kabla Eliya hajafanya jambo lolote. Akasema nipeni hiki, nipeni hiki. Akatia, akajenga madhabahu. Na alipomwita Mungu wa mbinguni, sikia, akungoja kuita kwa sauti mbili tatu, sauti moja. Amen, amen.
Amen.
Maana ndani mwake alikuwa na Mungu mzima. Walipomwona Eliya waliona Mungu. Wanapotuona sisi lazima wamuone Mungu. Amen, amen.
Amen.
Eliya akamwita Mungu, moto ukashuka. Watu wakasema Mungu wa Eliya ndiye Mungu anahitajika kuabudiwa. Amen, amen.
Amen.
Ipo miungu huko nje, wapo wa Illuminati, wapo wa Rose-Croix, wa Freemason, walozi, wafumu, wachawi kila aina, wapo huko wanaabudu. Na sisi tunaye yule Mungu wetu ambaye aliumba mbingu na nchi, ambaye alitupa uzima. Ni huyo Mungu tunahitaji sasa kumtangaza ili walioabudu miungu ya kigeni waweze kumjia Mungu wa majeshi. Amen.
Amen.
Alafu Eliya akasema, kwa sababu mmeshindwa, nitawaonesha Mungu ni nani. Akasema watu hao lazima tuwaue. Wakawakatakata wakafa kwa upanga. Yezebeli akakasirika, akasema, leo Eliya, na wewe nyama yako iliwe kama vile ulivyochinja wale wengine. Hata kama tunaweza kumtumikia Mungu, ujue pana nafasi ya udhaifu kidogo. Na kama tuko kwenye udhaifu, haiyasema kwamba tumemwacha Mungu. Watu wengine wanadanganyika, anapoingia kwa madhaifu kidogo anafikiri Mungu hayuko pamoja naye. Hata wengine wanasema yule tena Mungu hakuwaki naye. Hapana, ipo nafasi ambayo tunaweza kuingia katika madhaifu.